Mheshimiwa Rais, naomba kwanza nianze kwa kukushukuru kwa kukubali kukutana na wawakilishi. Wanadiaspora wako wengi, wapate fursa ya kubadilishana mawazo na wewe, kusikia neno ulilonalo, lakini wao wanayo machache ambao wangependa kusema.
Leo tuna furaha kubwa sana kukaribisha Mheshimiwa Rais Dr. Hussein kuja hapa Qatar. Hivyo tunakushukuru sana kwa bidii zako na mafanikio yako, na mengi tumeyaona. Kuja kwako tu hapa leo, jana na juzi tumeshayaona yote. Timu yako mashallah imerusha katika mitandao yote tumeyaona. Kwa hiyo tunategemea mafanikio mema zaidi.
Lakini wengi wetu hapa hatujui uchumi wa bluu ni nini. Kwa hiyo tunataka utupe brief kidogo uchumi wa bluu ni nini, na utueleze jinsi gani Wazanzibari wanaweza wakafaidika na uchumi huu wa bluu.
Nakuomba Mheshimiwa Rais utuombee japo watoto wawili watatu hivi ambao wataleta mafanikio mazuri waweze kuendelea na masomo ya Jamaat Qatar.
Jaribu kutufikiria na kuangalia kwamba kama kuna uwezekano wa kuweza tukapatiwa privilege fulani au priority, basi inaweza ikawavutia na hawa wenzetu nao pia vile vile wakawekeza.
Muda mrefu sasa kulikuwa na tatizo la kuwa na takwimu sahihi za diaspora kote ulimwenguni. Sasa ili kuondokana na tatizo hili la ukosefu wa takwimu, ni Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki tayari imeandaa mfumo wa kidijitali wa kutunza taarifa zote za diaspora kidijitali, yani Diaspora Digital Hub System.
Yaani sisi kule Zanzibar ni visiwa, Unguja na Pemba, tunazungukwa na bahari. Sasa uchumi wetu unaendana na rasilimali zilizokuwepo baharini. Kwa hiyo tumeita uchumi wa bluu kwa sababu tunataka tuzitumie rasilimali zinazotokana na bahari vizuri zaidi. Mnaweza kuwa na mchango mkubwa pale mtakapoamua kurudi nyumbani. Kila ninapokwenda nazungumza na Watanzania na washajiisha kwa wale ambao wako tayari kurudi nyumbani, warudi nyumbani. Weledi wenu, ujuzi wenu katika sekta mbalimbali bado unahitajika na utatusaidia.